Tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Amen. Unaweza ukakaa kwenye uwepo wa Bwana. Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ametuleta tena jioni ya leo. Shetani alijaribu sana kupambana ili nisifike hapa. Tumekaa hapo Mwenge kwenye foleni zaidi ya lisali 1.5. Hapo Mwenge kwenye taa tunaziona taa hizo na trafiki anaita gari upande mmoja tu. Lakini tulisema lazima tufike katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kuna saa hasira ikapanda, alafu Roho Mtakatifu akaniambia hiyo hasira itakuzuia usifike. Tukaanza kuomba, akamwambia Mungu, hebu achilia neema yako, fungue macho, tunakamata fahamu zake, tunakamata fikra zake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tulipomaliza tu akageukia upande wetu akaruhusu magari yakapita. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lete salamu za mchungaji Dr. Kimaro, anawasalimu sana, lakini pia nilitamani tufanye maombi kidogo, tuko nje ya muda lakini tutabana muda. Kuna ndugu mmoja ambaye anaitwa Flora Odien, yeye ni raia wa South Sudan, huu upande wa Juba, na tulijadili na mchungaji tukaona tusikilize kidogo maelezo yake, lakini kanisa la Tanzania tuombe ili hiyo nguvu ambayo iliyoko ndani yake ipate kumwachia. Amen. Amehangaika sana, ameteseka sana kwenye hicho kifungo na hayo mateso, na anasema kila akienda kwa mchungaji kuombewa, yule mchungaji yale manguvu yanamgeuka, yanamwambia tutadili na wewe. Kwa hiyo akishamwambia tutadili na wewe, wanaacha kuomba. Anasema kwa hiyo nimebaki kwenye kifungo hiki, na wengine walioko Sweden na maeneo mbalimbali ambao walimuunganisha na sisi wakaomba tumuombee. Amen. Nilishangaa kumbe hata mimi wananifahamu. Lakini nilimwambia lipo kanisa la Mungu Tanzania na tutaomba, alafu na ijulikane Mungu tunayemwabudu hapa na hiyo miungu ni nani atakayejibu kwa moto jioni ya leo? Ni nani atakayejibu kwa moto jioni ya leo? Amen. Hebu studio tupeni yale maelezo kidogo, alafu tupate picha kidogo, alafu tutakwenda kuomba. Za kibarabarani mahali alipo hawezi fika kabisa hapa. Nikamwambia basi we, hauna shida, hii vita Yesu atapigana wenyewe. Hata watumishi tusipokuwepo, Yesu ataipigania nchi yeye peke yake. Amen. Kama bado mtuambie ili tuendelee.
Mimi naitwa Flora Odieng. Mimi naitwa Flora Odieng.
Hebu ianzishe ili tumpate vizuri.
Nitoka jambo mtumishi, habari ya mchana. Mimi naitwa Flora Odieng. Mimi naitwa Flora Odieng. Mimi nitoka South Sudan. South Sudan huko pande ya Juba. Na mimi niko rafiki moja tunajuana naye pia, nitoka nyumbani pale Tanzania. Amesha kutumia ujumbe ya kunihusu. Niko na shida mapepo, Mapepo anaongea tu kwa mdomo wangu. Nimeenda kwa makanisa mengi, nimeombewa na nikikutana na kila mtumishi akiniombea hizo mapepo anasema nitadili na wewe. Sasa hapo mtumishi, kila mtu, hata mtumishi amenipromise, kwa mtumishi hata mmoja amenipromise ataniombea, lakini amechukua kama mwezi hajaniombea tena. Nikienda kwa kila kanisa naombea tu mara moja, baadaye mtumishi atanipromise ataniombea, alafu baadaye wananiacha, tu, nabaki peke yangu. Hizi demon sijui nitatoa aje hizi mapepo. Hiyo nimesikiza hata ukuomba pale Kijito Kinyama, mimi nafuatilianga kwenye YouTube, wewe kuhubiri pale Kijito Kinyama, nafuatilia kwenye YouTube. Naomba na nyinyi pamoja, lakini baada anaongea tu, lakini alikuwa naomba nisaidie mtumishi, niombee mimi pia. Hiyo venye unahubiri yote vitu zingine anahusu mimi. Hiyo ya kuota nimerudi nyumbani, mimi naishi Sweden, Europe. Lakini naotanga kama nimerudi nyumbani huko South Sudan. Alafu mamangu anaendanga kwa waganga, lakini ni kweli si kwenye ndoto mamangu anaendanga kwa waganga against mimi. Alikuwa hata mimi nimeenda pia kwa waganga before, kwa waganga 5 tofauti. Sasa I get attacked day and night. Hata kwenye shule nikienda attacks bado iko kwenye train, nikienda pole yote, nikienda hata kwenye nyumba bado attacks, bado wanani attack. Alafu kuna wale pia wameniroga ndio njia ya kunuruka niruke kichwa. Na nendanga kila hospitalini after 3 months, nendanga after 3 months hospitalini kudunga dawa. Naambia madaktari nimeruka kichwa, lakini juu nimerogwa mtumishi, kuna wale wamenifanyia uchawi kwa hiyo hali ya kuruka kichwa. Sasa hizo mapepo anasemanga tutamuua huyu, tutamuua. Hata pande ya uhusiano pia na wanaume kwangu sifaulungi. Tunaanzanga mzuri, alafu baadaye katikati wanaume ananiacha. Sasa sielewi maisha yangu haendi sawa vile. Sasa nashindwa nitafanya aje mtumishi. Lakini ujumbe Margaret amesha kutumia already. Naomba maombi mtumishi, naomba hata mimi pia. Alafu najikuta nakula sana mtumishi, nakula sana mpaka hata nasikia lakini nimeshiba, nataka kuacha chakula, lakini nasikia tumbo anasonga tu na ananipatia nia ya kukula sana, nakula nasikia tu nikule bila kusimama.
Mte nimemwambia waifupishe.
Lakini saa hii nimebaki ile.
Nimeambia ifupishe maana ina dakika karibia 10 na tumekubaliana na mchungaji tumsikilize kidogo tu, na hasa baada ya kunitumia nilipata nafasi ya kuomba naye kwa njia ya simu. Nimeshangaa mambo makubwa sana ambao huyu mwenzetu kutoka Sudani, South Sudani, maeneo ya Juba, yeye ameconnect na hizo nguvu zinamtesa, na ndio maana leo nataka tushughulike na uzao wa nyoka. Amen. Kwa nataka tuombe, alafu tunamwombea Anaitwa Flora Odien, na damu ya Yesu imfuate kokote aliko sasa hivi, na ijulikane ya kwamba Yesu aliyeko Tanzania anayehubiriwa mahali hapa anaweza kwenda kumfungua kutoka kwenye hivyo vifungo na kazi za nguvu za giza. Anasema kila mtumishi anayekwenda kumuomba amuombee, yale manguvu ya giza yanamtisha. Kwa hata mimi leo wakati namuombea alipopanda yakaanza kunitisha. Nikaambia hamtujui sisi, sisi ndo Watanzania wenyewe. Hamtujui. Kwa nataka tusimame hapa tukatume damu ya Yesu imfuate huyu Flora Odien, na nitaelezea zaidi hichi kisa tunapoongea kwenye habari ya uzao wa nyoka, ili uweze kuelewa kwa nini watu wanateseka na kwa nini yeye alikuwa anateseka. Lakini na imani Mungu ataheshimu sauti yetu mahali tulioko mahali hapa, naye atakwenda kumfungua huyu dada, na Sudani ijue na ijulikane ya kwamba Mungu yupo. Haijalishi hali walionayo, wajue ya kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na kupitia yeye injili ifike mpaka Sudani, mpaka Sudani, mpaka Sudani. Na Mungu leo anapomfungua pap, ampake mafuta ya kuhubiri injili ya Yesu kila mahali ambapo atakuwepo, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba usimame. Nataka tukamwombea, anaitwa Flora Odien. Nitakuongoza maombi hapa, alafu nitakuachia dakika 2 ili upate kwenda kuomba kwa ajili ya huyu binti, huyu dada Flora Odien. Sema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ilimwagika Kalvari, ipo jioni ya leo hapa, nasi tunaituma, maana haizuiliki, iende mpaka Sudani, kwenye makaburi, kwa waganga wa kienyeji, kokote pale uchawi ulipofanyika ukamfunga Flora Odien. E Mungu uliye hai, wewe ni moto, tena ni moto lao, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Bwana wa vita. Hii vita Jehova sio ya kwetu, bali ni ya kwako. Nasi kwa damu ya Yesu, nasi kwa damu ya Yesu tunahukumu sasa hiyo miungu, hayo mapepo, hayo majini, huo uchawi, hizo irizi, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hivyo viungo, hivyo vibuyu vilivyomkamata Flora Odien, Flora Odien, popote alipo, tunatangaza wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Aya, nenda kamwombee Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapeleka moto kule South Sudan, tunapeleka moto kule Norway, tunapeleka moto huko Denmark, tunapeleka moto huko Filipino, tunapeleka moto kokote pale mahali alipo Flora Odien, Flora Odien kule Sweden, tunapeleka moto, tunapeleka moto kokote alikofungwa, kokote alikozuiliwa uteka, kokote alikokamatwa na nguvu za giza, na roho za mapepo, na roho za majini, kila madhabahu iliyopigana naye leo, leo, leo tunasema moto lao, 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 moto, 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 wapigwe, wapigwe hayo mapepo, hayo majini, hao wachawi, wapigwe, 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 paka wamwachie, paka wamwachie, paka wamwachie. Tunaituma damu ya Yesu.
Kwao waganga, kwao waganga, kwao waganga, kwao waganga, kwao waganga, kwao waganga. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wapigwe, wapigwe, wapasuke, wapigwe, wapasuke, wapigwe, wapasuke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wapigwe, wapigwe, waachie, wapigwe, wamwachie, wapigwe, wamwachie, wapigwe, wamwachie, wapigwe, wapigwe. Tunatangaza kuanzia leo yeye si mtumwa tena, bali yuko huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, mpake mafuta, muombe nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zimshukie Flora Odieni, zimshukie Flora Odieni, zimshukie Flora Odieni. Sasa, sasa Roho Mtakatifu, mpake mafuta, mpake mafuta, awe mtumishi wako, awe mtumishi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes, Jehova. Yes, mshangilie Yesu. Bwana amekwenda kumfungua na sasa amegeuzwa kuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Tumetangaza kwenye madhabahu hii Flora Odieni ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Yes. Pe Yesu makofi na unaweza ukakaa. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango ule wa 23 mstari ule wa 33, lakini pia tutasoma Ufunuo wa Yohana 12:13 hadi 17. Injili ya Mathayo mlango ule wa 23 mstari ule wa 33 na Ufunuo 12:13 hadi 17. Tuanze na Injili ya Mathayo 23:33. Biblia inasema, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Naomba nirudie. Enyi nyoka mlioko mahali hapa, wana wa majoka mliotesa watoto wa Mungu, mtaikimbieje hukumu ya jehanamu? Ufunuo wa Yohana, angalia hii kazi ya huyu joka aliyekuwa anaifanya, mlango wa 12 kuanzia mstari ule wa 13. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema, na joka yule alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyezaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati za nusu wakati, mbali na nyoka yule huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, afanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza moto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen. Tunashughulika na uzao wa nyoka, watu ambao uko nao karibu, lakini ukweli ni uzao wa nyoka. Biblia inasema, enyi majoka, wana wa majoka, mtaikimbieje hiyo hukumu ya Mungu? Hukumu ambayo ni jehanamu ya moto. Enyi nyoka, wana wa majoka. Sasa kitu cha ajabu sana hapa, Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo na Masadukayo. Kwa nje walionekana kama ni watumishi wa Mungu. Kwa nje walitambulika kama ni walimu kwenye jamii.
Lakini Yesu alipoangalia aliwaambia, enyi nyoka, wana wa majoka, ni namna gani mnaweza mkaikimbia hukumu ya jehanamu? Yaani fikiria, hawa ni watumishi wa hekalu. Lakini Yesu alipoangalia akaona huu ni uzao wa nyoka. Na kwa sababu gani Yesu aliwaita nyoka wana wa majoka? Alijua baba zao waliwaua manabii, baba zao waliwatesa watu wa Mungu, na alijua hata wao shauri lililoko ndani yao ni kutafuta namna ya kumkamata na kumuua. Na ndio maana alipowageukia akawaambia, enyi nyoka, wana wa majoka. Maanake sumu iliyokuwa ndani ya baba yao kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu ndo sumu hiyo hiyo iliyoko ndani yao, na wanapanga njama za kuhakikisha kwamba wanamuua Yesu. Na Yesu alipoangalia hakuwaona Mafarisayo tena, aliona uzao wa nyoka. Sikiliza, nasema kwa sababu kuna watu ambao wanakusonga kila siku, uko nao nyumbani, uko nao kazini, wanaweza wakakupigia makofi na vigelegele, lakini ni majoka, wana wa nyoka, ni wana wa majoka. Sitakaa nisahau kipindi fulani tulikuwa tunaomba na mchungaji Eliona. Sasa mchungaji alikwenda mahali usharika fulani, alafu wakati wana sijui kama alishawaambia kwenye ule usharika, amefika huko, alafu akaletewa zawadi, akapewa zawadi, akaenda nao mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, kabla hajafungua ile zawadi, akajisikia kuomba ndani yake. Alipoomba, alipomaliza kufungua ile zawadi, akakuta ni sanda na imeshonwa kabisa kwamba hii ni sanda ya kuua, yani kwamba amepewa sanda. Walifikiri wanaweza wakambebesha mtumishi wa Mungu roho ya mauti, lakini walimpa kanisani. Mwambie jirani yako, uzao wa nyoka huo. Si kila kitu anachokupa ufikiri ni cha thamani kwako. Nakumbuka binti mmoja kwenye harusi yake, watu wanakuja, alafu hizi zawadi zingine, yani MC anaita zawadi, unaona watu wanazunguka, yani kama ukumbi mkubwa kama kanisa, wanazunguka ukumbi mzima, wanaenda chini, wananyanyuka juu, wanabeba liboksi juu chini, wanalishusha chini, yani wanalileta na mbwembwe zote. Lakini siku ile ile ndani ya ile zawadi waliweka mapepo na majini. Binti amepokea zawadi ya send off yake, amefika nyumbani, amefungua zawadi, ile nguvu ikaama kule kwenye boksi ikamvaa paa. Kwa hiyo siku hiyo hiyo kichaa kikaanza harusi. Unajua send off zinafanyika Alhamisi, harusi Jumamosi, Ijumaa binti ni kichaa. Mwambie jirani yako, uzao wa nyoka huo. Wanacheka na wewe, wanakula na wewe. Wakati mwingine wanaweza kuambia twende kwenye maombi. Wapo kwenye maombi, lakini ni uzao wa nyoka. Haijalishi wanatoa sadaka, lakini ni uzao wa nyoka. Fikiria, Yesu anawaangalia hawa jamaa kwa hila iliyoko ndani yao, kwa kitu kilichopo ndani yao. Ni uzao wa nyoka, uzao wa nyoka. Binti mmoja alikuwa na mchumba wake, na mimi naambia mabinti, ukipewa ofa nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe. Maana unawezekana na masoshti wako, lakini ni uzao wa nyoka. Kaangalie wote mliosalitiwa, mmesalitiwa na watu wa karibu sana na maisha yenu. Wote mliosalitiwa. Kama sio rafiki yako mpenzi kabisa ndo katembea na mume wako, basi ni rafiki yako wa karibu sana katembea na mke wako. Wote sio watu wa mbali, ni uzao wa nyoka huo. Ah, twende bwana, twende ukamuone. Wakaenda, mwenzake kaona, akamwambia, hey, mimi siishi kuona. Kuna watu hawaoni, wanaona na kula huko moja kwa moja. Akamaliza, binti wa watu wamekaa wanakula, binti kumbe ana mambo yake.
Sasa anamaliza shemegi, alafu anawanyenyekea, jamani shemegi, Mungu awabariki, ndoa yenu iwe njema kabisa. Akampa nani? Mkono. Kijana katoa mkono, alipomaliza kutoa mkono biashara imeisha. Kesho yake kijana akanyanyua simu, kampigia binti, kamwambia aisee, kila kitu mimi na wewe kimeishia jana. Binti lia, hangaika, kila kitu kimeishia jana. We wape ofa tu, unatembea na uzao wa nyoka. Baada ya miezi kama minne mitano, kwanza akaenda kwa rafiki yake kumweleza, sijui labda jana tulimkwaza, sijui nini. Mwenzake anambia jamani, lakini jipe moyo, mtu mwenyewe sura mbaya kama mbilimbi za Dar es Salaam, jipe moyo tu, jipe moyo tu. Hata mimi nilipomwangalia nilishuhudiwa ndani yangu, pale hakuna muoaji pale, hakuna mwanaume muoaji, yule mharibifu tu. Mungu atakupa mwingine. Baada ya miezi mitatu jamaa anatangaza ndoa na binti yule yule aliyekuwa anampondea yule mwanaume yule yule rafiki yake. Binti anakuja analia, mwambie jirani yako, uzao wa nyoka huo. Unakaa nao unawasaidia, lakini ni uzao wa nyoka. Kuna baba mmoja alipigwa sana uchumi wake. Baada ya kupigwa uchumi akaja. Sasa wakati wa maombi pepo likaanza kusema, hey, nimemkomesha sasa. Sasa alikuwa anaringia viela vyake, nilikuwa namsubiria amalize kazi, alipomaliza kazi na mimi nikamkomesha. Nikamwambia kazi gani amalize? Aambia tuliomba msaada, tulienda tukamwomba msaada, nikamwomba msaada asomeshe watoto wangu. Kwa ameshawasomesha watoto wangu, sasa wamefika chuo kikuu. Alafu kuna watoto wa mtu fulani naye alikuwa anataka kwenda kuomba msaada, nikaona ili kumkomesha fulani asipate msaada, nikampiga huyo baba uchumi wake. Yaani huyo huyo umemsomeshea watoto, kwa sababu amesikia na fulani naye anataka aje aombe msaada kwako, akatuma majini ya mvuruge yule baba uchumi wake, ashindwe kumsaidia yule wa mwenzake. Mwambie jirani yako, uzao wa nyoka huo. Hata kama unakula nao, hata kama unalala nao, wengine ni watu wa nyumbani mwao kabisa. Huyu Flora, ukisikiliza hizo klipu zake wakati namwombea, anayecheza huo mchezo wote ni mama yake wa kumzaa. Maisha yamempiga, ameenda Sweden kama mkimbizi, ni mkimbizi, lakini mama kule kule Sweden anamshughulikia. Amepata nafasi, amepelekwa darasani na wa Sweden ili hata asome at least aweze kufanya kazi na kuishi, lakini mama anaambia no, hutakaa huko, wewe ni wa hapa Sudani, lazima urudi hapa. Mwambie jirani yako, hata kama ni mama lakini ni uzao wa nyoka huo. Kwani unafikiri anayekuloga ni mtu wa mbali? Ni mtu wa karibu kabisa. Yaani mtu wa karibu kabisa. Nenda kamuulize Yesu. Alipoingia Yerusalemu, waliimba Hosiana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa mfalme wa wafalme. Cheki alipoingia ndani ya mji kibao kilivyogeuka, damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu na vizazi wetu, asulubiwe au wawe. Lakini mara ya kwanza waliingia kwa shangwe na vigelegele. Walipoingia ndani ya mji, damu yake na iwe juu yetu na vizazi vyetu, huyu asulubiwe au wawe. Kilichowavaa ni nini? Uzao wa nyoka unafanya kazi ndani yao. Angalia kile kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema yule nyoka akapambana na mwanamke. Alipoona ya kwamba hamwezi mwanamke, maandiko yanasema mwanamke akiwa anaenda hivi, nyoka akatema mto wenye maji ya moto ili upate kumpiga yule mwanamke. Mwambie jirani yako, adui yako yuko hapa nyuma yako hapa. Yeah. Sisi zamani ulikuwa unaweza kuongea na mtu, unampampa, akigeuka tu unamng'onga. Hujai kumng'onga mwenzako wewe? Hujai kumng'onga mtu? Mnaongea, ukigeuka tu mwenzako anaka uzao wa nyoka huo.
Yaani anakubalia kabisa, kwa kweli, kwa kweli mpendwa. Wewe unashangaa unaomba interview, unafanywa mpaka interview tena anakuambia sio una CV nzuri sana. Usiwe na shida kabisa, usiwe na shida kabisa. Yaani wewe kazi unapata, ukigeuka tu uzao wa nyoka unakung'onga, unakuambia kwa heri. Njia uliyoijia rudia na njia hiyo hiyo. Ulikuja na mlango huu, tokea na mlango huu hapo. Uzao wa nyoka. Biblia inasema mwanamke ule alipogeuka, nyoka akatema moto ili upate kumpiga. Na maji ile anasema ilikuwa ni mengi kama mto, mafuriko yamchukue yule mwanamke. Biblia inasema ghafla mbingu zikaangalia huo mchezo, maandiko yanasema nchi ikamsaidia yule mwanamke. Nchi ikafungua kinywa, yale maji yakazama, pa, nchi ikafunika. Hacha leo nchi ikusaidie. Hacha leo, hacha leo, hacha leo, hacha leo. Hii ardhi ya mahali hapa leo itafunguka, itafunguka, itafunguka. Na huo uzao wa nyoka, hayo maji yanayokuja nyuma yako, hivyo vidole vilivyonyoshwa nyuma yako, hizo silaha zilizotumwa nyuma yako, hacha leo ardhi ifunguke na izimeze kwa jina la Yesu. Hacha leo nchi kusaidie. Sasa cheki mchezo pale. Biblia inasema nyoka alipoona amemshindwa yule mwanamke. Uzao wa nyoka unapaparika kweli. Baba ukiokoka wanaweza wakapita kwa mama. Wakimshindwa mama wanaweza kwenda kwa watoto. Wakishindwa watoto wanaweza kwenda kwenye uchumi. Wakishindwa kwenye uchumi wanaweza wakapiga kwenye afya. Biblia inasema alipoona ya kwamba amemshindwa yule mwanamke, nchi imemsaidia, nyoka akaachana na mwanamke, akageuza kibao. Biblia inasema akaenda kupambana na uzao wa tumbo la mwanamke. Na ndio maana Mungu kwenye kitabu kile cha Mwanzo alisema, nimeweka uadui kati yako na wewe nyoka. Sababu kati yako na huyo adui aliyebeba nembo ya nyoka, huyo kuna vita. Biblia inasema akaenda kupigana na uzao wa mwanamke. Ni watu gani hao? Maandiko yanasema wale waliaminio jina la Bwana. Manake uzao wa nyoka umekuja sasa unapambana na kanisa. Na ndio maana wachawi wengi wapo kanisani. Unashangaa mtu yuko kanisani lakini ni mchawi mshirikina. Yuko kanisani lakini na irizi lake. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, kama umevaa irizi ianze kuungua sasa, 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 sasa. Haya, iungue sasa. Hiyo irizi ianze kuungua sasa, sasa, ianze kuwaka moto sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ikubane na igeuke kuwa moto sasa hivi. Wako kwenye fellowship lakini ni washirikina. Uzao wa nyoka huo. Sio kila mtu unatembea naye. Nilikwambia juzi ile, sio kila mtu anayekuchekea anacheka. Mwingine anakuchekea lakini analia ndani yake. Jamani hongera sana. Jamani hongera sana. Mama mmoja akaenda amejifungua mtoto wake, alafu dada wa watu siku hizi mitandao kaposti kila mahali. Kila mahali baby boy, kaanza kuweka vikatuni, kaanza kumwekea vimidoli, kaposti kila mahali, mashosti wakaenda. Jamani hongera. Hongera sana, katoto kazuri ka kiume, mchumba, wanakirusha juu, ta, anakidaka, ta, anakidaka. Usiku katoto kakaanza kunyanyuka, kanarudi, kanarudi. Asubuhi ni kilio nyumbani, mtoto ameondoka. Uzao wa nyoka. Wanakupongeza tu. Wanakupongeza tu. Babu wa miaka 90 anamuita tu mtoto wako, mchumba, mchumba. Na anaambia unaona mchumba wako anapita, msalimie mchumba wako, mchumba. Sikilizia anapokuwa mtu mzima uone. Vijana wote wamuone, anaonwa na wazee wa miaka 90 tu. Hakuna anayemuona. Hata kama ni babako, eti huyu mke wangu. Nani alikwambia? Mi babangu hawezi kumuita binti yangu mke wangu. Ujana wake alikula na nani alafu uzee wake aje kula na mtoto wangu? Haiwezekani. Yule ni mjukuu wake, mjukuu wake.
Huyu mke wangu kabisa. Nani amekwambia? Unaumba kwenye ulimwengu wa roho. Dunia sasa hivi imebadilika. Yaani dunia sasa hivi sivyo kama ilivyo. Nisoma ushuhuda wa mama mmoja amepokea mgeni. Fikiria, kapokea mgeni kutoka mkoani. Mgeni kafunga safari, kaja mjini, hana pa kushukia. Mama wa watu kaenda sokoni, kanunua masamaki yake ya maana, kampikia mgeni ubwabwa wa samaki usiku. Halafu mgeni kala wali wa samaki. Asubuhi akamwambia, Isee, una bahati sana, mnaishi vizuri na mume wako sana. Yaani mume wako mna roho ya pekee kabisa. I wish ningekuwa na mume kama huyu. Aliposema hivyo sio kwamba alikuwa anamaanisha mdomoni, alishamaliza mchezo. Kesho yake mume akaanza kumuita sungura. Unafahamu tabia ya sungura eh? Anashangaa tu ghafla tu, hawajai kugombana, wana ndoa ya amani. Jamaa amerudi jioni ameanza kumuita nani? Sungura. Na ile ndoa ilifia pale pale. Haikuwahi kutokea tena, wala maelewano hayakuwahi kutokea tena. Lakini aliwapokea, ila ni uzao wa nani? Uzao wa nyoka. Na mimi leo nataka tuwamalize na uzao wa nyoka unaokufuatilia leo, ushindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama ni rafiki yako, kama ni uzao wa nyoka, leo huo urafiki uishie hapo kwa jina la Yesu. Yaani uzao wa nyoka usiambatane na wewe. Jamaa walimfuata Yesu, wanamuuliza maswali. Rabi, tuambie, mwalimu, unasemaje katika hili? Lakini Yesu alijua ni uzao wa nyoka. Unakaa naye ofisi moja, lakini ni uzao wa nyoka. Anakuambia, yani mwenzangu, hii kazi yani hapa ofisi hii hakuna mtu kama wewe. Uzao wa nyoka, uzao wa nyoka. Nakumbuka baba mmoja miaka ya nyuma sana huko Dodoma, alihamishiwa kikazi Dodoma. Sasa ameenda kuripoti kazini kama bosi, wafanyakazi wote wanaimba, yaani wanampambo, wanaimba, oh bosi, afadhali utatatulia matatizo yetu, afadhali umekuja. Wakasema maneno mengi sana. Yeye hapo bado hajaingia ofisini, wamempokea, wamempa kitabu, wamesaini, wamemkaribisha chai, wanamwandalia ofisi. Oh bosi, sijui nini na nini na nini, wanamueleza tumekusubiri kwa hamu, Mungu akubariki sana, tupo. Wakajitambulisha vizuri sana, wakamwambia mahali hapa ni pazuri sana bosi, tuna imani chini ya uongozi wako tutafanya kazi vizuri kabisa kabisa kabisa. Na yule aliyekuwa anamkabidhi nafasi akamwambia, bwana, nimeona leo nije nikupokee. Yaani anamkabidhi mwenzake nafasi, alafu kamsubiri kumpokea, kamueleza mambo mazuri kweli ya ofisi. Alafu alipofika saa kuingia ofisini akamwambia, bosi, hii ofisi ni ya kwako. Sasa kiheshima uingie wewe, alafu na mimi sasa ili nianze kuiheshimu ofisi nije nyuma yako, nigonge uniruhusu. Na mimi ngoja leo nipange foleni kwa sekretari. Akaenda akasimama kwa sekretari. Sekretari, nataka kumuona bosi. Bosi anambia, hamna bwana, tuingie bwana, ofisi ya kwetu wote. Akaambia aingia. Yule mzee watu akaingia, ile amekalia kile kiti pap. Unajua viti vya kina kama kuna kunesa kinashuka cha, kikashuka chapo alafu kikafyetuka. Yaani kikafyetuka akiwa amekaa, kikamrusha juu, akaenda akapiga kichwa kwenye dari. Alipoanguka chini hakuna mtu. Mwambie jirani yako, uzao wa nyoka. Unawapa chumvi kila siku, lakini wengine ni uzao wa nyoka. Na Bwana wa majeshi akakutenge na huo uzao wa nyoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila uzao wa nyoka unaofuatilia maisha yako, unaofuatilia ndoa yako, unaofuatilia uchumi wako, haijalishi wanakuchekea. Kwa hiyo hata ukikutana na bosi wako akinuna ujue ni uzao wa nyoka. Mama mwenye nyumba akinuna ujue ni uzao wa nyoka. Na leo utaomba hapa, kesho utaona tu. Unashangaa ghafla wamekuleftisha kwenye grupu. Pap, umeondolewa. Wala isikuumize kichwa, ujue ulikuwa kwenye grupu la uzao wa nyoka. Amen. Maana una mwingine akiondolewa tu kwenye grupu ananungunika. Waache wakuondoe.
Bora ubaki na Yesu kuliko utembee na uzao wa nyoka. Yesu alipoangalia akasema, enyi majoka, uzao wa nyoka. Maana alijua wanataka kumuua. Na sisi leo tutawaambia hao majoka, uzao wa nyoka wanaotaka kukuua, nchi ikafunguke, mbingu zikafunguke. Wewe hujui tu vitu wanavyokutumia, uvijui tu, uvijui tu. Wanakupiga kwenye ulimwengu wa roho, wewe bila kujijua unageuka kama nilivyokuambia, kumbe wameshatuma askari, walishatuma mauti siku nyingi sana. Uzao wa nyoka wanakuwinda usiku na mchana. Ndio maana sio kila kitu cha kuwaambia watu wote. Vitu vyako mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Sio kila mtu unayemwambia, maana wengine unawaambia ni uzao wa nyoka. Unawakabidhi kwa uzao wa nyoka. Binti mmoja alibeba ujauzito. Alipobeba tu ujauzito, mtu wa kwanza kumwambia akamwambia mume wake. Alafu mtu wa pili kwenda kumwambia, akaenda akamwambia mama mkwe. Mama, tayari mimi nina ujauzito. Mama akatoka akapiga vigelegele. Yaani anafurahia kwamba mpora wake sasa, mwali wake kabeba nini? Ujauzito. Mke mwenza sasa wa yule bibi sasa alikuwa anashangilia, akatoka na yeye ndani kwake. Akamwambia nini? Akamwambia Mungu amefungua njia. Mungu amefungua nini? Njia. Maana ndo kijana wake wa kwanza, ndo kaoa. Sasa unajua wazee wale ukiolewa kitu cha kwanza wanachojua ni mtoto, wanamsubiri mtoto kwa hamu. Yaani ndo kitu cha kwanza. Japokuwa sisi tunawaambia msingi wa ndoa sio mtoto, msingi wa ndoa ni upendo. Hao watoto wakija ni baraka tu, wala hawahusiki kwenye ndoa. Kwa yule bibi naye akatoka akamueleza, ambia mwali wangu tayari Mungu amejibu. Mungu amejibu. Nini? Ana ujauzito. Bibi mdogo naye akatoka kuna vigelegele, akaenda akamshika yule mwali nini tumbo. Pa, jamani, jamani, katafanana na mimi aka katafanana na mimi. Usiku wake yule binti yuko kwenye ndoto akamwona yule bibi mdogo amekuja, kamshika tumbo, anamvuta nani? Mtoto kule ndani. Asubuhi kuamka, mimba imeharibika na wanampeleka hospitali kwenda kumsafisha na mambo mengine yaliyotokea, mpaka leo hajawahi kupata mtoto mwingine. Mwambie jirani yako, uzao wa nyoka huo. Wewe unafikiri wanakupigia vigelegele vya furaha? Hakuna kitu kama hicho. Yesu akutenge na uzao wa nyoka katika jina lake aliye hai. Hakutenge na uzao wa nyoka. Hata kama wanakuazima wigi, lakini kama ni la uzao wa nyoka liishie mbali katika jina la Yesu aliye hai. Usitembee na uzao wa nyoka eti kwa sababu anakuazima wigi. Haikusaidii. Uzao wa nyoka ni uzao wa nyoka tu. Hata kama wanakuambia wewe ndio rafiki yangu wa pekee, lakini cheki roho iliyoko ndani yake. Kama anakuwazia mabaya, Yesu aende akampige katika jina lake aliye hai. Simama. Alafu tukaombe hapa kidogo. Leo namaliza, alafu baadaye nimpe mchungaji naye kuna matangazo machache. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uzao wa nyoka, kila uzao wa nyoka unaofuatilia maisha yangu, unaofuatilia maisha yangu, leo ninajitenga na huo uzao wa nyoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uzao wa nyoka unaofuatilia afya yangu, afya yangu, ewe joka, mwana wa majoka, lazima uniachie, lazima uniachie Lazima uniachie, lazima uniachie kwa jina la Yesu. Sema, enyi majoka, enyi majoka, ardhi inafunguka sasa, ardhi inafunguka sasa. Haya, mumezwe sasa, mumezwe sasa, mumezwe sasa. Ardhi, sikia, kamata mapepo yote, majini yote, uchawi wote, irizi zote, kwa jina la Yesu. Sema, ninainywa damu ya Yesu, nayo ni moto, nayo ni moto, nayo ni moto kwenye hii ardhi, nayo ni moto, nayo ni moto. Damu ya Yesu ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Haya sasa, moto wake, moto wake kwenye hii ardhi, kwenye hii ardhi, kwenye hii ardhi. Haya ni moto, haya ni moto kwa jina la Yesu. Funika macho yako, shika tumbo lako. Ewe joka, tulia tu. Ewe joka, mwana wa majoka, enyi uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka. Haya, uzao wa nyoka upige kelele uondoke sasa. Uzao wa nyoka, enyi majini, enyi mapepo, enyi uzao wa nyoka, haya ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto. Ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka, wana wa majoka, mulioko mahali hapa, mulioko mahali hapa, haya, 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 muungue sasa, haya, muungue sasa, haya, muanze kupigwa. Malaika, piga, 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 piga. Hawa wazao wa nyoka waanze kupigwa sasa, waanze kupigwa sasa, waanze kupigwa sasa, waanze kupigwa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe joka, ewe joka, mwana wa majoka, enyi majoka, wana wa majoka, haya, haya, mwachie, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, enyi majoka, wana wa majoka, enyi majoka, wana wa majoka, haya, lazima mtapike, lazima mtapike, lazima mtapike. Haya, piga kelele, achia. Haya, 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 damu ya Yesu. Malaika, kamata, kamata huo uzao wa nyoka, huo uzao wa nyoka ukamatwe sasa, ukamatwe sasa. Haya, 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 malaika, asanteni, asante malaika, asante malaika, mmeshuka, asante malaika, mmeshuka. Haya, wafungeni, wafungeni, funga huo uzao wa nyoka. Haya, waanze kuvutwa. Haya, huo huo wapo, leta, leta huo uzao wa nyoka. Haya, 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 wahudumu pita, wahudumu saidieni hapo katikati. Huo uzao wa nyoka, haya, huo uzao wa nyoka, wakamatwe, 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 wakamatwe. Haya, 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 paka kule nje, paka kule nje, paka kule nje, paka kule nje, paka kule nje. Enyi uzao wa nyoka, pigwa. Haya, nakata nguvu zenu, enyi uzao wa nyoka. Haya, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka. Ewe uzao wa nyoka, enyi uzao wa nyoka, wana wa majoka, wana wa majoka, wana wa majoka, lazima mwachie, lazima mwachie. Enyi uzao wa nyoka, haya, hamtabaki, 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 hamtabaki. Uzao wa nyoka lazima uachie, uzao wa nyoka lazima uachie, uzao wa nyoka lazima uachie. Yes. Leta mpaka huko nje, leta, saidia nene, saidia nene. Enyi uzao wa joka, wana wa majoka, haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Enyi uzao wa manyoka, napeleka moto paka kule nje, paka kule juu, paka kule juu, paka kule juu. Haya, uzao wa nyoka lazima mwachie, lazima mwachie. Enyi wana wa majoka, haya, enyi wana wa majoka, haya, achia, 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 ardhi, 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 ardhi.
Ardhi, haya ardhi, fanyeni kazi yenu. Ewe uzao wa joka, mwana wa majoka, wana wa majoka, lazima mwachie, lazima, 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 lazima. Enyi uzao wa nyoka, haya achia, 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 na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza kwa jina la Yesu. Haya, walete huku mbele. Ninaamuru moto lao, ninaamuru moto lao. Kila uzao wa nyoka unaokufuatilia, haya uanze kupigwa, uanze kupigwa. Huo uzao wa nyoka uanze kupigwa, uanze kupigwa. Wasogezeni mbali, wasogezeni mbali. Haya, wewe nyoka, wewe joka, haya achia, achia nafsi, achia, achia, pigwa, pigwa, pigwa. Pigwa, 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 pigwa. Ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka, wapelekeni mpaka kule. Haya, mlete, mlete. Enyi uzao wa nyoka. Yeah. Natangaza hukumu kwa uzao wa nyoka. Natangaza hukumu. Natangaza hukumu. Haya, wewe uzao wa nyoka, lazima umwachie. Haya, uungue utoke, uungue umwachie, uungue umwachie, uungue umwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka unaokufuatilia lazima uungue, lazima uungue, lazima uungue, lazima uungue kwa jina la Yesu. Malaika, malaika, ninawatuma na ile minyororo ya moto. Kamateni kila uzao wa nyoka mpaka kule nje. Kamateni wa uzao wa nyoka, kamateni wa uzao wa nyoka, kamateni wa uzao wa nyoka, kamateni, kamateni malaika, huo uzao wa nyoka, huo uzao wa nyoka. Malaika kamata, malaika kamata, malaika kamata, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka. Haya malaika buruzeni, malaika buruzeni na kamba za moto. Malaika buruzeni, zuia, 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 asikimbie. Malaika zuieni, malaika zuieni, malaika zuieni, malaika, malaika zuieni. Uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, upigwe, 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 upigwe. Huo uzao wa nyoka, huo uzao wa nyoka, huo uzao wa nyoka, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Enyi majoka, enyi majoka, wana wa majoka, enyi majoka, leo ni mateso juu yenu, leo ni mateso juu yenu. Haya, lazima umwachie uzao wa nyoka, lazima umwachie uzao wa nyoka, lazima umwachie. Haya, tapika haraka, tapika uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, lazima umwachie, lazima umwachie. Enyi nyoka, wana wa majoka, uzao wa joka, uzao wa joka. Haya, uzao wa nyoka, uzao wa joka, lazima uachie, lazima uachie. Haya, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Uzao wa nyoka lazima uachie, uzao wa nyoka. Enyi uzao wa nyoka, wana wa majoka, enyi uzao wa nyoka, wana wa majoka, lazima, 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 lazima.
Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mtoto wa Mungu. Endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba, endelea kuomba.
Enyi majoka, lazima mtapike, lazima mtapike, lazima mtapike, lazima mtapike, lazima, lazima mtapike kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Moto, moto juu yako. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila uzao wa nyoka, kila mamlaka mlio nayo tunayaangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yeah.
Uzao wa nyoka na vyovyote mlivyomlisha na kumnywesha, nguvu za Mungu zipite, jeshi la Bwana liwafuatilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Haya, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka na uchawi na uganga. Haya, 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 lazima, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie.
Ndio, ni moto, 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 ni moto.
Enyi uzao wa nyoka, lazima paka kule juu, paka kule juu, paka kule juu, paka kule juu.
Achia maisha yake, achia hatima yake, achia kwa jina la Yesu.
Yes.
Ramakosoko. Nguvu za Mungu mpaka hapo nyumbani. Nguvu za Mungu ni moto. Nguvu za Mungu ni moto. Yesu anapita, Yesu anapita. Uzao wa nyoka na wana wa majoka, achia maisha yake, achia moto, achia, achia, achia hatua zake, achia maendeleo yake. Toka, toka ulioua maisha yake, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Paka kwenye television, paka kwenye television, paka kwenye redio, paka kwenye YouTube.
Uaminifu wa Mungu upite. Karama kondoro mokosoko mahali hapo, operation ya Mungu likandara.
Kila uzao wa nyoka lazima ukuachie.
Yesu msaidieni,
Haya, mkamateni, saidianeni hapo. Kila uzao wa nyoka,
wahudumu msaidie wanaume mahali hapo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoendelea kuomba, nguvu za Mungu zinaendelea kutawala.
usiache kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu juu ya maisha yako, uweza wa Bwana, mamlaka wa Bwana yatembee kwenye maisha yako.
Enyi uzao wa nyoka, wana wa majoka, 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 popote walipo, popote walipo, Popote walipo, popote walipo, popote walipo, uzao wa nyoka, wana wa majoka, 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 uzao wa nyoka, wana wa majoka.
Achia maisha yake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Fire on you, fire, Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo. Yesu Kristo wa Nazareti. Harama koromondo robokosa. Mpaka hapo nyumbani, nguvu za Mungu zipite, uwezo wa Bwana upite, mamlaka ya Mungu yapite, ushindi wa Bwana upite.
Ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima waachie, ni lazima waachie.
Ni moto ulao, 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 ni moto ulao.
Uzao wa nyoka, wana wa majoka, uzao wa nyoka, wana wa majoka, uzao wa nyoka, wana wa majoka.
Yesu Kristo ni moto, ni moto. Uzao wa nyoka, achia maisha, achia maisha, achia, achia kwa jina, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni lazima, ni lazima, ni lazima waachiwe, ni lazima waachiwe, ni lazima waachiwe.
Uaminifu wa Bwana uwahudumie, nguvu za Mungu zikuhudumie mpaka hapo nyumbani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Na ninaiapisha hii ardhi, lazima waachie, lazima waachiwe, lazima waachiwe, lazima waachiwe.
Ardhi kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia, achia uzao wa nyoka.
Hii ardhi iwameze kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Karamakosoko. Uaminifu wa Mungu upite, mamlaka ya Mungu aliye hai mpaka hapo nyumbani, mpaka kwenye television. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zisizozuiliwa zipite, zikiokoa, zipite zikikuponya, zikikuondoa kwenye maagano hayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana upite, ukuhudumie. Mungu aliye hai akuhudumie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uaminifu wa Bwana, Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, anayeokoa, afungue maisha yako. Uzao wa nyoka ulipoua elimu, ulipoua ndoa, ulipoua watoto, ulipoua, leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Endelea kuomba, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Uzao wa nyoka unaanguka, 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 unaanguka.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Yesu amesema hatawaacha, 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 hatawaacha kwa moto, kwa jina la Yesu.
Yes.
Uzao wa nyoka umeanguka, umeanguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uaminifu wako Bwana utembee kwa watoto wako, asiwepo hata mmoja wa kuondoka na vifungo, asiwepo hata mmoja wa kubaki na shida hiyo. Yesu Kristo, yatosha kunyang'anywa, yatosha kuuawa, yatosha kuzuiliwa baraka zake, yatosha kukaa kwenye giza. Leo kwa jina la Yesu, uzao wa nyoka, achia maisha yake, achia, achia, achia elimu yake, achia hatua zake, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zipite, uwezo wa Bwana upite, mamlaka ya Mungu aliye hai yapite mahali hapo, yapite, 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 msogeze, yapite kwa jina la Yesu, yapite kwa damu ya Yesu, yapite. Kama unasikia vibaya, sogea mpaka mahali hapo. Unajisikia vibaya, sio lazima usogezwe, sogea hapa mahali, na huko huko nyumbani, kwenye redio, kwenye television, chukua hatua ya imani, shika hiyo television, chukua hatua ya imani, shika hiyo redio. Nguvu za Mungu ziko juu yako, nguvu za Mungu zikufungue. Uwezo wa Bwana, mamlaka ya Mungu aliye hai yanene mema juu ya maisha yako. Uzao wa nyoka uliokutaabisha, uzao wa nyoka, haijalishi ulipotokea, nguvu za Bwana zitembee juu yako. Uwekwe huru, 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 uwekwe huru kwa jina la Yesu. Uwekwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kila sumu ya nyoka, operation ya Mungu inashughulika na hiyo sumu, hiyo sumu uliyonyweshwa, hiyo sumu iliyoingia, hiyo sumu uliyopigwa na nyoka. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinashughulika na hiyo sumu. Damu ya Yesu inaingia kuondoa hiyo sumu. Ulipita ukapigwa na huyo nyoka, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa ndoto ulipigwa na nyoka. Kila wakati unaona nyoka wanakuzuia, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wapo watu wamegongwa na nyoka, wamegongwa na nyoka kila wakati, ni kwenye ndoto, lakini wamegongwa na nyoka, na mara kadhaa wanapita kwenye hiyo shida ya kugongwa na nyoka. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Mara kadhaa, sio mara moja, umeona unagongwa na nyoka, na usifikiri uko salama pasipo damu ya Yesu kushughulika na hiyo sumu. Hauko salama hata kidogo, ila damu ya Yesu ikiingia mahali hapo inapangua na kunena mema. Simama hapo nyuma, simama hapo nyuma, usipande hapa juu.
Simama hapo nyuma, simama hapo nyuma, hapa juu achia wanaohudumiwa.
Simama hapo hapo nyuma. Hebu fikiri watu kama hao wangeponaje bila Bwana kuwaponya? Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. E Mungu, adui amenifuatilia, uzao wa nyoka, wana wa majoka wamenipiga, wamenifuatilia usiku, Kwa ndoto katika ulimwengu wa roho wakaniuma, wakaniachilia sumu ya kufunga maisha yangu, sumu ya kuwa na kupooza kwenye miguu yangu, kwenye mwili wangu. Sumu iachie maisha yangu, sumu iondoke. Ninamimina damu ya Yesu, mimina damu ya Yesu, mimina damu ya Yesu hapo mahali, achilia damu ya Yesu hapo mahali ulipong'atwa, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Yes. Kokote walipong'atwa, kokote walipong'atwa, kokote walipong'atwa, damu ya Yesu ni moto, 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 damu ya Yesu ni moto.
Kamata hapo ulipong'atwa, kamata, kamata, kamata hapo ulipong'atwa, kamata, kamata mpaka hapo nyumbani, mpaka hapo nyumbani, mpaka kwenye television. Achilia damu ya Yesu, achilia, achilia, achilia. Mungu anafanya operation, ananyofoa hiyo sumu, ananyofoa hiyo sumu, ananyofoa hiyo sumu. Ndio sumu inaondoka, ndio sumu inaachia, ndio sumu inaondoka, ndio sumu inaachia.
Haya, haya, waachiwe, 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 waachiwe.
Huo mkono unafunguliwa, uchumi wako unafunguliwa, uchumi wako, uchumi wako, uchumi wako.
Haya, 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 waachiwe, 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 waachiwe.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, ndio. Free, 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 free kwa jina la Yesu.
Hiyo sumu iondoke, hiyo sumu iondoke, hiyo sumu iondoke.
Unawekwa huru, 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 huru kwa jina la Yesu, huru, free,
Haya, waachiwe, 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 waachiwe. Hiyo sumu ya nyoka iondoke, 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 iondoke kwa jina la Yesu.
huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa jina la Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uling'atwa mkono, uling'atwa mkono, uling'atwa mkono, uling'atwa mkono. Adui alitaka kuharibu uchumi wako, uling'atwa mkono. Yes, uling'atwa mkono.
Waachiwe.
Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu, uling'atwa mkono.
Haya, waachiwe. Haya, ninafunga hiyo nguvu ya nyoka.
Ndio, ndio.
Wewe nyoka, mama wa bahari, ninakufunga kwa minyororo ya moto, nakufunga kwa minyororo ya moto, nakufunga kwa minyororo ya moto.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kwenye huo mkono, damu ya Yesu, ndio, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Wahudumu saidieni, nakufunga kwa minyororo ya moto, nakufunga kwa minyororo ya moto kwa jina la Yesu.
Iondoe hiyo sumu, iondoe damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Haya, wewe sumu toka, toka wewe sumu, toka, toka sumu, toka, toka sumu, toka, toka, na kuapisha, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto.
Ipangue hilo agano lililofunga maisha yake, ipangue damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo sumu ya nyoka, achia, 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 achia hiyo sumu ya nyoka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, yes. Haya, iondoke, itoke kwenye huo mwili, itoke, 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 itoke. Haya, naiapisha, imwachie. Haya, mwachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye huo mkono, damu ya Yesu kwenye huo mkono, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mguu wake aweze kwenda anapotakiwa kufika. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Haya, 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 hiyo sumu, hiyo sumu ya fira ninaiondoa.
Mkono wako ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu moto, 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 kwa damu ya Yesu moto.
Haya, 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 haraka, haraka, chomoa hiyo sumu, chomoa hiyo sumu, chomoa hiyo sumu kwa jina la Yesu.
Ndio, uwekwe huru, uwekwe huru, hatua zako, hatua zako zina Bwana. Uwekwe huru sasa, uwekwe huru sasa. Nchi ikusaidie, neno la Bwana lipite juu yako. Yesu akusaidie kwa damu ya Yesu, apangue hiyo sumu kwenye huo mkono, kwenye huo mguu, kwa jina la Yesu Kristo. Uwekwe huru na Yesu mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, uliyekusudia niwekwe huru, tena umesema ninakuwa huru kweli kweli. Bwana mwenye neema, uhuru kweli kweli sasa, uhuru kweli kweli kwa jina la Yesu. Sasa maisha yangu yalipofungwa yafunguliwe na wewe, yafunguliwe, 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 yafunguliwe kwa jina la Yesu. Pigie Yesu Kristo makofi. Pigie Bwana makofi, mfalme wa falme. Pigie Bwana makofi, mfalme wa falme. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mpaka hapo nyumbani, kwenye television, kwenye redio, kwenye YouTube, nchi mbalimbali, umekusudia kutuweka huru. Alifungwa agano lake la ndoa kwa nyoka aliyeng'ata kidole chake cha ndoa. Leo umeamua kumweka huru, e Bwana. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa uaminifu wako. Imekuwa, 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 imekuwa. Ndoa imefunguliwa, imefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imefunguliwa. Yes. Yes, hiyo ndoa ulioiharibu leo, leo we nyoka, toka. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Tumejikabidhi mikononi mwako na kuwakabidhi watoto wako damuni mwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unaweza kurudi. Rudi kukaa. Mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Hawa walioko hapa waache wahudumu wanaendelea kuwahudumia. Wewe una nafasi ya kukaa, kaa tukupe matangazo machache. Uzao wa nyoka. Nyosha mkono wako juu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili yao, asante kwa ajili wanaotazama kwa televisheni, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya radio. Asante kwa kuwafungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Nami mtumishi wako ninanyenyekea chini ya kiti chako, sistahili hata kuokota makombo chini ya meza yako. Baba, ukapate kuwashika mwenyewe, ukapate kuwabariki mwenyewe. Sisi tumehubiri, wewe ndio uliyeponya. Sisi tumeomba, wewe ndio uliyefungua. Jehova, sifa, utukufu, heshima zikurudie wewe Jehova. Na tunapokushangilia Yesu kwa makofi, utukufu ni wa kwako. Shangilia Yesu kwa makofi mengi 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 mengi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Andaa sadaka yako, mchungaji ataleta matangazo machache, na ukimaliza ondoka. Atakupa utaratibu namna gani tutakavyokubaliana namna ya kuwahudumia watu. Leo hatutahudumia watu, sawa jamani, eh? Leo tunamaliza na sisi tuna maombi ya kikanisa, kwa hatutawahudumia watu leo, lakini kama uliandika, mchungaji atatoa utaratibu wa namna gani unaweza ukahudumiwa. Karibu sana mchungaji.
Hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu. Waimbaji,
Hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu.
hebu msifu Bwana kidogo kwa dakika moja.
Hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu. Hakuna, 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 hakuna,
Ni Yesu.
hakuna kama Yesu. Hakuna, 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 yeah, hakuna, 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 hey, yeah.
Amen. Hakuna kama wewe Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukae kidogo nikushirikishe matangazo machache. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Victor Makundi. Mungu akubariki sana baba mchungaji. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika wa Kijitonyama, kwa niaba ya baraza la wazee na washarika na ndugu na marafiki wote ambao ni wana Morning na Evening Glory, nikushike mkono wa kumshukuru Mungu ambaye amekutumia siku hizi zote. Amen, amen, amen. Amen. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kuacha usharika siku hizi zote karibia wiki mbili kutoka kule Kimara pale Mji Mpya. Mungu akubariki sana baba mchungaji. Watu wa Mungu, kuna vikapu vya sadaka. Kuna vikapu vya sadaka viko hapa ndani, lakini walioko nje kuna vyombo vya sadaka kila eneo. Unaweza ukatumia chombo kile cha hapo nje kama uko nje na kama uko ndani, na wale ambao wako mbali, umeona namba zinapita, basi unaweza kumtolea Bwana sadaka. Mambo haya yana vita ndani yake.
Unaweza kuwa umeomba hapa, usipotengeneza utaratibu wa kuendelea kuomba, adui anakushambulia tena. Umeombewa hapa, umekuwa ukiombewa hapa, ninakushauri kila siku hapa wako watumishi hapa. Hata kama hujaja ukamkosa mchungaji, wako watumishi hapa, Mungu amewaandaa. Njoo uhudumiwe mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Njoo uhudumiwe, usibaki na shida ukasema ile semina imeisha, ile program imeisha. Njoo, wapo hapa waombaji watakuhudumia, wameandaliwa vizuri na kanisa. Lakini pia ni muhimu sana kumpa Yesu Kristo maisha yako, kwa sababu yeye ndio mlinzi. Amen. Unajua yamkini hujampa Yesu Kristo maisha yako. Tusiache, najua muda umesogea, lakini unatamani useme nataka nije kwako Yesu. Hebu njoo hapa. Unajua hujampa Yesu Kristo maisha yako. Hivi vita hivi usipokaa na Yesu hauko salama sana hata kidogo. Sogea hapa mbele. Unajua hujampa Yesu Kristo maisha yako, hujapata neema ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usiangalie watu wengi, hilo ni la kwako binafsi. Umeona Yesu anavolinda, anavotunza. Sogea hapa tuombe pamoja na wewe. Popote ulipo, hapa, hapo nje, huko nyumbani, kama ulisimama na Yesu karudi nyuma, hebu sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakupa moyo wangu. Wewe ni Bwana, zaidi yako hakuna mwokozi. Bwana, ninakupokea wewe uwe kiongozi wangu na Bwana wangu, unisafishe kwa upya, nikae pamoja nawe na wewe pamoja nami. Unipe Roho wako Mtakatifu, uniinulie watu sahihi, sio wa nyoka, wana wa majoka, ila Bwana uniinulie watu. Na pale nyoka na wana wa majoka watakapoinuka, nifundishe e Bwana cha kufanya, ili nishinde kama wewe ulivyo mshindi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu, mlinde mtoto wako aliyefungua moyo wake kukupokea popote alipo, mahali hapa na nyumbani na huko anapofanya biashara zake. Kutana naye e Bwana, aone mwanzo mpya, aone ukurasa mpya, aone ushindi, kwa kuwa wewe ni mshindi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. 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 Kuna vitabu hivi vya maombi atakao kufungua. Mungu akubariki sana dada. Kuna vitabu hivi vya maombi atakao kufungua. Ni kitabu ambacho hiki ambacho umepokea, ukiendelea kuwasha moto utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Siku ile nilitangaza, lakini kwa bahati vikachelewa kufika, lakini leo viko mahali pale unaweza kupata. Amen. Usimame tutakiane baraka kutoka madhabahuni pa Bwana. Mchungaji ananikumbusha kwamba kuna watu wametamani kukutana naye. Tunapoendelea na vipindi tutawaambia kwamba hiyo ratiba inakuwaje. Amen. Pokea baraka za Bwana mtoto wa Mungu popote ulipo usiku huu na nyakati zote, neema ya Mungu isikupungukie. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Bwana akutunze utokapo na kuingiapo. Neema na rehema, uaminifu wa Mungu na nuru ya Mungu itembee na maisha yako. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, asiyeacha mguu wetu usogezwe, akulinde yeye asiyesinzia, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Uenende kwa amani ya Bwana. Pige Yesu Kristo makofi. Karibu utoe sadaka yako. Toa sadaka yako uweze kwenda. Tumepata neema ya kuombea sadaka. Bwana akubariki sana. Bwana akutunze. Toa sadaka yako. Shukuru Mungu kwa haya aliyofanya kwako. Uende kwa amani. Uende kwa amani nyumbani kwako.
Hakuna, hakuna.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Kitu kingine. Wewe ni Mungu mutuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mutuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu